Kiki na kufuatilia utekelezaji wa majukumu, moja ni kuwa na hiyo mapping, kuwa na huo mkakati wa kuhakikisha mashirika yasirundikane eneo moja, yawe na mtawanyiko, kwa sababu nchi yetu ni kubwa na halmashauri zaidi ya 180, zina halmashauri 184 Tanzania bara. Kwa hiyo tunataka waende kwenye kila halmashauri, kwa sababu kote kuna wananchi. Lakini la pili tulichogundua kwenye mkutano hata niliofanya na NGO Iringa juzi ni kwamba kumekuwa na urudiwaji wa shughuli kwa watu wale wale. Sasa nimeelekeza kupitia maafisa usajili wasaidizi ambao ni maafisa maendeleo kwenye halmashauri zetu kushirikishwa na kuwashirikisha maafisa maendeleo kwenye kata na watendaji wa kata. Kama shirika linakuja na linakuja na shughuli ile ile, basi walengo wasiwe wale wale, kwa sababu kuna watu mafunzo ni wale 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 wale, haina tija. Tunataka kuwafikia Watanzania wote, lakini pia mashirika ya shughuli zinazofanana wagawane, waende kata nyingine, sio unakuta kata zile zile maeneo ya mijini ya maeneo fulani, kwa sababu basi kuna ukimwi huko huko ukimwi, wakati ukimwi huko kila eneo. Kwa sababu moja ya mashirika ni kuzuia ukimwi, sio kwenda ambako kuna takwimu nyingi za uathirika. Zuia huko hata ambako ukimwi hujafika, nenda kote. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi tuko serious na hatutaliruhusu hili. Ndio maana lengo la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kushusha hizi huduma mpaka chini, kushirikisha watendaji na wadau wote. Na hili zoezi tunataka wao washiriki wajihukumu wenyewe, ili tunapochukua hatua sasa ziwe ni zetu pamoja, kwa sababu maendeleo ni kwa ajili ya Watanzania ambao sisi wote na NGO tunawajibika kwa pamoja.